Maisha ya watu. Endelea kufuatilia.
Na mtazamaji wa Maelezo TV, tuko taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo, kwa lugha ya Kimombo Law School of Tanzania. Katika kipindi hiki cha Tumeamua ambacho kinaelezea mafanikio ya miaka 4 ya awamu ya tano, jengo hili unaloliona ni mahakama maarufu kama Mahakama ya Mafisadi, liko katika taasisi hii. Mahakama hii imeanzishwa katika kipindi hiki. Tumefanikiwa kuzungumza na kaimu mkuu wa taasisi hii ambaye ametueleza zaidi ya shughuli za kimahakama, uwepo wa mahakama hii umeleta faida gani kwa taasisi?
Taasisi ya Mafunzo ya Wanasheria kwa Vitendo Tanzania ni taasisi ya serikali ambayo ilianzishwa mwaka 2007 kwa sheria ya Bunge kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi ambao wanatoka katika vyuo vya sheria ili waweze kufanya kazi ya uwakili katika mahakama za Tanzania. Lakini pia kuna wengine ambao hawapendi kuwa mawakili lakini wanapenda pia kuajiriwa kwenye taasisi zingine za umma. Lakini kuna wengine pia wanapenda tu kusoma sheria ili waweze kufanya shughuli zao za kibinafsi wakiwa na ufahamu na uelewa wa sheria kwa vitendo. Kabla ya kuanzishwa kwa Taasisi ya Mafunzo ya Wanasheria kwa Vitendo Tanzania, hali ilikuwa hivi. Wanafunzi waliokuwa wanamaliza vyuo vikuu walikuwa wakiingizwa katika mfumo uliokuwa unaitwa internship, uliokuwa unafanywa na mwanasheria mkuu wa serikali. Yaani ilikuwa inafanyika chini ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Wale wanafunzi wakimaliza degree zao za kwanza wanapelekwa katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Mwanasheria mkuu wa serikali anawapokea. Akishawapokea anawapangia sehemu za kufanya mazoezi kwa vitendo, kwa maarufu internship. Kwa hiyo wengine walikuwa wanapangiwa katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali mwenyewe, wengine walikuwa wanapangiwa kwenye shirika kwa mawakili binafsi, lakini pia wengine walikuwa wanapangiwa kwenye idara za serikali ambazo zina vitengo vya sheria. Ndivyo ilivyokuwa. Baada ya ilianza na mwaka mmoja, lakini baadaye ikawa ilipungua hadi kufikia miezi 6. Mimi binafsi nilipitia katika mfumo huo wa kufanya mafunzo kwa vitendo kama kwa njia ya internship chini ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kulikuwa na haja sasa ya kubadilisha mfumo huo uliokuwepo kwa sababu zifuatazo. Kwanza, idadi ya wahitimu wa sheria iliongezeka sana kiasi kwamba ofisi ya mwanasheria mkuu ililemewa. Kwa mfano, mimi nilimaliza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1996 tukiwa wanafunzi 58. Na kipindi hicho chuo pekee ambacho kilikuwa kinatoa wanafunzi wa shahada ya sheria ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tu. Baadaye Chuo Kikuu Huria kilianzishwa, lakini utaangalia kwanza kwamba ile idadi ilikuwa ndogo sana. Ukiunganisha na wanafunzi walikuwa wanatoka nje ya nchi walikuwa hawafiki 100. Kwa hiyo mwanasheria mkuu wa serikali alikuwa na uwezo wa kuwafundisha hao wanafunzi na kuweza kubobea katika sheria kwa vitendo kwa ajili ya kuwaandaa wafanye kazi mahakamani au waajiriwe katika ofisi za serikali. Mchango wetu wa Taasisi ya Mafunzo ya Wanasheria kwa Vitendo ni kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wetu katika kupambana na ufisadi. Tulikuwa na jengo mahususi kwa ajili ya kufundishia wanafunzi wetu ambayo ilikuwa ni mahakama, na katika Jengo hilo kuna vifaa vyote vya kimahakama, kuna vyumba vya mahakama ambavyo tulikuwa tunatumia kwa ajili ya kuwafundishia wanafunzi wetu kwa vitendo. Sasa baada ya Mheshimiwa Rais wetu kuwa na hii azma ya kuanzisha mahakama ya mafisadi, tuliona na sisi tutoe mchango wetu kama taasisi, na sasa jengo hilo ambalo lilikuwa linatumika kama sehemu ya kuwafundisha wanafunzi wetu ndio sasa inatumika kama mahakama ya mafisadi. Jina la kitaalamu ni divisheni ya makosa ya uhujumu uchumi na rushwa, almaarufu mahakama ya mafisadi kama nilivyosema. Kwa hiyo sasa, kwa kuwepo kwa mahakama hii na mashauri kuendeshwa katika mahakama hii, na sisi kama taasisi tuna faida. Kwanza, mashauri yanayoendeshwa haya hapa yanaweza kutumika kuwafundishia wanafunzi wetu waone jinsi mashauri yanavyoendeshwa. Kwa njia gani? Kwenye jengo la mahakama hii ya mafisadi tumeunganisha mfumo wa TEHAMA ambao wakati mahakama ikiendelea na shughuli zake za mashauri, wanafunzi wanaweza wakakaa kwenye holi lililoko katika orofa ya 3 ya jengo la kufundishia, halafu wakaona nini kinachoendelea kule kwa njia ya video. Kwa tuna kitu kinachoitwa video link. Mheshimiwa Jaji akiridhia kwamba shauri hili linafaa wanafunzi kujifunzia, basi anaruhusu hiyo video link, halafu wanafunzi wakiwa juu wanaweza kutazama na kuweza kujifunza. Kwa sisi tunaona ni mchango mkubwa sana kwa mahakama hii kwa upande wa wanafunzi wetu kuweza kuona kwa vitendo jinsi gani shauri linavyoendeshwa kutoka mwanzo mshtakiwa anavyosomewa mashtaka hadi mwisho anapohukumiwa na kutolewa amri ya kupelekwa gerezani au amri ya kuachiwa. Hiyo inakuwa imempa mwanafunzi picha halisi ili kwamba anapokwenda sasa kusoma au anapokwenda kufanya mwenyewe awe amejifunza mbinu sahihi za kuweza kuendesha shauri, aidha kama wakili wa utetezi, kama mwendesha mashtaka au kama jaji, maana hawa tunaowafundisha ndio majaji wa kesho. Huo ndio mchango mkubwa sana wa mahakama hii ya mafisadi. Ningemwambia Mheshimiwa Rais haya yafuatayo. Kwanza ni kumshukuru kwa kuwa na hilo wazo la kuanzisha mahakama ya mafisadi, lakini pia kuona ni vyema mahakama hiyo iwepo katika taasisi yetu ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo, ambayo kimsingi inafundisha wanafunzi kwenda kufanya shughuli za kimahakama kama ambavyo inafanyika hapa. Lakini pia pamoja na shukurani hizo ni kumwambia pia kwamba aendelee kuboresha mahakama hii ili kwamba hawa wanafunzi wetu waweze kufaidi. Kwa sasa hivi jengo ni dogo, na udogo wa jengo unafanya sasa hawa wanafunzi wasiweze kwenda kwa wingi, kwenda kukaa kabisa na kuweza kuona mahakama inavyoendeshwa. Kwa nilitamani iwe ni mahakama, iendelee kuwa mahakama ya mafunzo, na ili iweze kuwa mahakama ya mafunzo iweze kuwa na vyumba vya kutosha, lakini iwepo pia holi la kutosha, ili kwamba hawa wanafunzi wetu Pamoja na walimu wetu waweze kukaa na kufuatilia mashauri yanavyoendeshwa uso kwa uso kuliko ile ya kutumia ile video link ambayo watu wanaona video tu, na wakati mwingine inaweza ikawa imezimwa kulingana na shauri ambalo linaendeshwa hapo mahakamani.
Miaka 4 ya kuboresha maisha ya watu. Endelea kufuatilia.